Ya haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Nitumie nafasi hii kukuimarisha katika wokovu au katika imani, hasa wewe ambaye unaweza ukawa kwa namna moja au nyingine unavutiwa na hatua ndogo nilionayo. Ni kweli sina hatua kubwa, lakini nafahamu kwamba mtu mwenye sifa ya kumfundisha mwingine ni yule ambaye anaweza akawa amepiga hatua fulani katika eneo hilo ambalo anamfundisha mwingine. Nitumie nafasi hii kukuimarisha. Najua aina hii ya clip sio clip zinazoangaliwa na watu wengi, kwa kuwa huu ni wokovu wa ndani sana unaojadiliwa katika maneno haya. Ni wokovu wa ndani sana ambao wengi huwa hawapendi kusikia. Hawapendi kusikia. Niongee klipu hii nikiwa na maneno haya kwamba ili upande thamani kwa Mungu na kwa wanadamu, au ili uwe ni mtu ambaye utaongezeka thamani, thamani inapatikana kwa wewe kupoteza. Thamani inapatikana kwa wewe kupoteza. Au kwa lugha nyingine niseme maisha ya wokovu kabisa kabisa yanahusisha wewe kupoteza vitu vingi. Yanahusisha wewe kupata hasara ya vitu vingi. Yanahusisha wewe kupishana na fursa nyingi ili uweze kuulinda wokovu. Lakini hasa lengo langu alikuwa tu nielezee maisha ya wokovu kama ya wokovu. Nitaka nielezee thamani. Unajua, tumewahi kuwa na wahubiri wa namna mbalimbali katika Biblia, lakini pia katika maisha yetu. Utofauti kidogo ni kwamba wenzetu wa kwenye Biblia walikuwa ni wahubiri ambao hata tunavyowanena thamani zao kwenye mioyo ya watu ni kubwa mno. Hii ni kwa sababu walikuwa ni watu waliokuwa radhi kuumia, waliokuwa radhi kuteseka, waliokuwa radhi kujinyima, kula kwa shida, kusafiri kwa shida, kulala katika mazingira magumu, ili mradi lengo moja tu la maisha yao litimie, nalo ni watu wengi waokolewe au watu wengi wasikie habari njema ya Kristo Yesu aliye hai. Leo hii tunao wahubiri wengi sana, lakini thamani zao kwenye mioyo ya watu na kwenye moyo wa Mungu ni thamani ndogo sana. Hii ni kwa sababu uhubiri kimegeuka ni kitengo cha watu kujipatia mali, utajiri, ukwasi, magari, kujengewa nyumba, lakini sivyo walivyokuwa ndugu zetu kwenye Biblia. Naongea kitu gani? Wako watu watamiliki wingi wa mali humu duniani. Wako watu watamiliki majumba humu duniani, lakini wanamiliki udongo ambao ni udongo wakishakufa hautawapeleka popote. Wako watu watachagua fungu la kuto kumiliki mali ya aina yoyote, lakini wakawa na mali iliyo bora, wakawa na utajiri ulio bora, nao ni kuwa na mateka ambao walikuwa mwanzo ni watumwa wa dhambi, lakini wao wamewavuta, wamewalisha chakula, wamewavesha mavazi, wamewapa mahali pa kulala, wamewaogesha, Wamewafanyia wema wa kila namna. Wale watu wamegeuka kuwa mateka wa Mungu. Fahamu zao, miili yao, maisha yao yamebadilika. Wamepigwa chapa za Kristo na wamekuwa ni viumbe ambao Kristo ndio kipaumbele chao. Mimi nikwambie, miongoni mwa mambo ambayo ni magumu sana kuyakutanayo kwa wahubiri wa sasa ni kumkuta mhubiri aliyeradhi kutoa gharama zake za chakula, za malazi, za nguo, kuhakikisha mtu anakula, kuhakikisha mtu anavaa, kuhakikisha mtu analala. Lakini jambo la msingi tu, huyu mtu kikubwa aache uovu, kikubwa aokoke. Naongea haya kwamba katika kizazi tulichonacho, ubiri sio kazi yenye thawabu, kwa sababu mhubiri anatafuta kufaidika. Katika nyakati za Biblia, ubiri ni kitu cha wewe kufilisika. Lakini pia katika nyakati za hapa nyuma, wahubiri kama akina Moses Kulola au wengine tulionao sasa akina Mchungaji Mbarikiwa, ni watu waliopoteza mali nyingi kwa lengo na kusudio la kutaka kuwasaidia watu. Mamilioni ya fedha yamepotea ili kuhakikisha roho za watu zinampokea Kristo. Mimi kwa bahati nzuri au mbaya, nilipokutana na Mchungaji Mbarikiwa nilikuwa sijawahi kuhubiriwa na mchungaji yoyote. Kwa alivyokuwa ananihubiria nikawa najua yale ndo maisha na hakuna maisha mengine zaidi ya yale. Ni kwa sababu hiyo kutoka nimekutana naye nimekuwa ni mtu ambaye natumia kipande kikubwa cha mali ninayopata kujaribu kutengeneza mazingira ya watu kumwabudu Mungu vizuri. Naam, sio hivyo tu. Malengo na picha nilionayo hasa ni kuwaleta watu wengi kwa Kristo na kuhakikisha watu wengi wanarudi nyumbani, kwa kuwa kule ambako wako sasa kwa shetani wanakoumia, kule ni polini, kule siko walikotakiwa kuwa. Lakini kwa nini ni kazi ngumu kukuta watu waliomaanisha kwenye wokovu sasa? Hii ni kwa sababu hata tulionao wanaitwa wachungaji, manabii, mitume, na wao hawajamaanisha. Na kutokumaanisha kwao kwa sehemu kubwa kumetokana na wao kutokutaka kulipa gharama ya kupoteza mali, kupoteza muda, kupishana na fursa ili waweze kupiga hatua fulani muhimu ya badiliko ambalo wanaweza wakaanza kulifundisha kwa watu wanaowafuata. Sasa naongea haya kama siri ambazo ndio zifahamu katika ufalme wa Mungu, kwamba huwezi ukaupata ufalme bila kupoteza. Huwezi. Hakuna kitu ambacho unaweza ukakipata katika ufalme wa Mungu bila kupoteza. Huwezi. Ukisema unataka kupata extraordinary power ambayo iko ndani ya damu ya Yesu, lazima uwe ni mtu ambaye utaingia kwenye gharama. Kuna maeneo utafunga, kuna maeneo utaomba, kuna maeneo utapatikana kanisani, sio tu kwa utaratibu wa kanisa, utapatikana zaidi ya utaratibu. Hii ni kwa sababu una ndoto. Una ndoto ya kutaka kuwa ni mtu ambaye Utaenda kutokea kwenye picha kubwa zaidi ya wengine walipotokea. Lakini neno ninalolizungumza hapa, thamani yako iko kwenye gharama. Leo hii wengi hatuko tayari kulipa gharama ya kuacha kazi zetu kwenda kuhubiri masokoni, kuacha kazi zetu kwenda kushuhudia watu nyumba kwa nyumba. Naongea hivyo nikisema leo hii wengi, na mimi nimo. Ni kweli huwa najitahidi sana kwenye injili za mitandaoni. Wako baadhi ya watu ambao wameacha kujizini kwa injili za mitandaoni, lakini bado jitihada, bidii na nguvu bado ni ndogo. Idadi ya watu waliomkiri Kristo kupitia injili zangu haziendani au haiendani na wema ambao Kristo ameufanya kwangu. Bado najiona mdeni. Bado natakiwa kuwa na kundi kubwa la watu la kuwabadili waingie katika ufalme wa nuru kwa sababu ya ushuhuda wangu. Bado tuna vijana wengi wanaopiga punyeto, tuna vijana wengi wanaoangalia picha za uchi, bado hawajaokoka. Bado sijatangaza ushuhuda na ukajulikana masikioni pa kila mtu kiwango cha mimi kusema yeyote ambaye bado unapiga punyeto na haujaacha, damu yako na iwe juu yako, kwa kuwa nimekwisha kushuhudia na kusema maneno yale ambayo Kristo amefanya kwenye maisha yangu. Bado sifiti kwenye kuongea maneno hayo, ni kwa sababu bado sijatangaza sana shuhuda wangu. Nami ziko nyakati navyoongea maneno haya, mbingu zinanihukumu ya kwamba kuna jambo kubwa limefanyika kwenye maisha yangu kuliko nilivyo na bidii ya kutangaza ushuhuda. Lakini nachongea, wengi wa watu huwa hatutaki kulipa hiyo gharama ya kuwavuta watu kwa Kristo, hata kama ni kwa aibu, hata kama ni kwa kuumia, hata kama ni kwa kuteseka. Lakini ni kwa sababu hiyo pia tunakosa thamani ile ambayo Mungu angeweza kutujaza au kutujaliza nayo kutokana na maisha ambayo tungekuwa tumeishi. Mtu wa Mungu, sijui nikwambie nini. Sijui nikwambie nini. Nilikuwa nawaza sana mfano wa maandiko haya kwenye Mathayo 28 mstari wa 19. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Nilikuwa najiuliza juu ya maandiko haya kwamba kwa mfano leo hii mimi nikiitwa hukumuni nikaulizwa, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, wewe umewafanya wangapi kuwa wanafunzi wangu? Umebadili mitazamo ya wangapi? Maneno yako yamekuwa ni maneno yenye power ya kubadili watu wangapi? Unaona, bado hauna kundi lolote. Hata kama una watu wawili watatu unaoimarisha, hauna jopo la watu uliowatoa moja kwa moja ukamnyang'anya shetani mdomoni kwamba huyu si wako, ni wa Kristo, si mali yako, ukamnyang'anya na ukawa naye mkononi. Hauna. Wapendwa, naongea maneno haya nikiwa na uchungu. Bwana anitie nguvu kuanzia mimi mwenyewe sana. Ikiwa nitakufa kwenye hali kama hii nilionayo hii, hivi hivi nimehubiri hubiri tu kienyeji kwenye vichochoro chochoro tu, siamini.
Siamini, siamini, siamini kabisa. Mungu tu anitie nguvu, na kwa namna yoyote atakayonipa uhai anisaidie sana, anisaidie sana. Lakini kufa kama hivi ni moja ya vifo vya kizembe, nikiwa sijaleta miongoni mwa mabadiliko makubwa katika ulimwengu wa Kristo kudhihirika na kuonekana katika umwili. Ni miongoni mwa vifo vya kizembe sana. Ila Bwana anitie neema sana. Niko radhi kupoteza vingi, niko radhi kupishana na utajiri wa mali nyingi, niko radhi kupishana na heshima itokanayo na elimu, itokanayo na mali. Niko radhi kupishana na fursa mbalimbali, whether kama ni kupishana na watu mbalimbali ambao huenda ningeweza kukutana nao, ambao watataka vigezo vya mimi kuwa karibu nao ni wingi wa mali, utajiri. Niko radhi kupishana nao kwa lengo hili moja la kufunua picha ya Kristo. Ninaamini Bwana atazidi kututia nguvu katika yeye. Naam, ninaamini ya kwamba tutaweza ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.